Warioba, wananchi hawa ambao mnaona hawana akili timamu, au walitoa maoni yao kwenye rasimu ya J. Sinde Warioba. Unajua wananchi walisema nini? Wananchi walisema hawa polisi wanatumia manguvu kwa sababu katiba ya mwaka 1977 imewapa mamlaka hayo polisi, inawatambua kama police force. Sasa police force katika mafunzo yao wao wanafundishwa kuumiza, yani kuhoji kwa kuumiza. Yani mimi naweza nikakamatwa na jeshi la polisi, yani ninashtakiwa, yani ninashtukiwa nimeiba simu hata kama sijaiba, ila wao watanitundika, watanining'iniza juu kama popo, watanipiga kichapo cha mbwa mwizi ili mimi nikiri kama nimeiba hata kama sijaiba. Hawa ndio polisi wetu. Hawana namna nyingine ya kuchunguza zaidi ya kupiga na kuumiza. Kwa hiyo ndugu yangu wewe ambao unanisikiliza, kesho ukisingiziwa umeiba sabufa, umeiba mbuzi, umeiba ng'ombe, uwe CCM uwe Chadema, ukienda kituo cha polisi ili ukili, mahojiano yao sio ya mdomo. Yani huwezi ukasema hapana, naomba mchunguze, mkiona nimeiba kweli njoo mnikamate mnipeleke mahakamani. Yani wewe utapigwa hata kama hujaiba, na wakati mwingine utakiri kwa sababu kutokana na kipigo ambacho unakipata. Wananchi wakasema hili sio jeshi la polisi, tutoke kwenye police force twende kwenye police service. Polisi akija nyumbani kwako kukukamata leo hii, hata kama hujaiba, upo nyumbani kwako wewe, mke wako na familia yako, hata kama upo ukwenu, hata kama uko ukweni, hata kama hujaiba, wakija kukamata polisi wa Tanganyika, ukiwauliza nimefanya kosa gani, utazalilishwa, watakukwida, watakukata mitama mbele ya baba mkwe wako, mbele ya mke wako, unajifanyaga mbabe kwa mke wako, utapigwa mitama hata kama hujakosa. Je, ukifika kituo cha polisi ukapelekwa mahakamani, mahakama ikasema huna kosa, ulisingiziwa, polisi watakuja mtaani kwako kukusafisha?
31, 32, 33, 34,
Au polisi ambao wamekukwida, umetembelea, umepigwa Tanganyika jeki, umetembelea vidole vya mbele tu, umepelekwa mahakamani, umeonekana we hauna kosa, polisi watakuja nyumbani kwako kukusafisha? Hapana. Warioba na wananchi wakasema tunataka polisi service. Polisi atakayekuja nyumbani kwako kama hauna silaha, wewe ni mtu mwema, atajitambulisha, mimi naitwa Hassan, natokea kituo cha kati, nimekuja kukukamata, unatumiwa kwa sababu fulani, naomba twende kituoni. Na atakuja na msaidizi, atakuja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa au mtu ambaye anafahamika hapo mtaani, na utapata hata nafasi wakati mwingine ndugu yako akusindikize kituoni, kwa sababu wewe hujakutwa benki unavunja. Mtu akuta benki unavunjwa ndio nguvu itumike, kwa sababu watu wana silaha. Sasa nyumbani kwako inakuwaje vita? Ili ndio jeshi, hawa ndio Watanganyika ambacho wanakipigania, sio kwamba wajue wanachokipigania. Hao Watanganyika walisema fedha zao zinaliwa kila siku. Ripoti ya CAG inasema mabilioni ya pesa yameliwa kwenye ripoti ya CAG. Wanachotaka sawa sawa, pesa ikikusanywa Katoro pale Katoro wamekusanya milioni zao 800. Wananchi wa Katoro wewe wana maamuzi na fedha yao. Bwana, hapa Katoro tuna changamoto gani? Hapa hakuna madarasa. Hapa Katoro hatuna barabara nzuri. Hapa Katoro hatuna hospitali. Wananchi wa Katoro watakaa kwenye mkutano wao, watafanya maamuzi. Hayo ndio kurejesha mamlaka kwa wananchi. Ndio, sio maneno yangu, ni maoni yaliyopo kwenye rasimu ya Jaji Sinde Warioba. Sawa sawa. Kwa sababu serikali kuu haijafanya chochote, au wananchi baada ya kuona vipaumbele vyao kwenye sehemu wanayoishi, pesa itakayobaki wataipatia gawio serikali, lakini wao matatizo ya msingi watayatatua. Sasa hivi pesa inakusanywa Katoro Geita, yote inakwenda serikali kuu. Watu wa Katoro, diwani wa Katoro, Katoro wana diwani, wana mwenyekiti wa serikali ya mtaa, vijiji na vitongoji. Wenye viti wanaanza kumuomba diwani choo. Pesa wamekusanya imeenda serikali kuu. Kumbuka pesa yao wenyewe, kodi yao na nguvu yao wamekusanya, ipo serikali kuu. Wanaanza kuomba sasa, wanageuka omba omba. Mwenyekiti anamuomba diwani, diwani anamuomba mbunge, mbunge anamuomba waziri, waziri anamuomba rais. Hiyo nchi pesa tumekusanya sisi wenyewe. Haya, sawa, huko pesa zinakokwenda ni salama? Pesa tumekusanya sisi, labda sisi tutazila. Je, huko zinakokwenda ni salama? Kila mwaka unasikia mabilioni ya pesa yameliwa, inamaanisha hata huko zinakopelekwa sio salama, bora zikabaki kwa wananchi zikawaletea maendeleo yao. Hicho ndicho ambacho sisi tunakipigania, sio kama hatuna akili timamu, tunajua tunachokipigania. Na la mwisho kabisa, haya yote hayawezi kupatikana chini ya Chama cha Mapinduzi. Haya yote mwelewe, ndio maana kila siku tunaitisha maandamano. Haya yote mazuri hayawezi kupatikana ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mambo yote mazuri hayawezi kupatikana kwa mazungumzo Tanganyika, hayawezi kupatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana tuko hapa kila siku kuandaa, kuondoa utawala haramu ili tupate haya mazuri ambayo tunayapigania. Na watu wenye akili timamu wapo wazuri tu. We Sama, tukishakomboa nchi ukiwa mbunge unashindwa kuwasaidia Watanganyika ndugu yangu?
9
Inawezekana usiwe mbunge. Inawezekana usiwe mbunge, ukawa tu mshauri, kwa sababu unajua mateso tuliyopitia, hatutaki kurudi kule ambako tumetoka.
9 equals 5.
Kwa hiyo ndugu zangu, tukifanikiwa kuikomboa nchi yetu, tutaisimamia hiyo serikali hata kwa viboko, kwa sababu hatutaki kurudi kule ambako tumetoka.
Pata ngapi?
Na hatupiganii hii serikali ili ikiondoka, ikiingia serikali nyingine, si tupate mgodi wa dhahabu. Inawezekana tusipate chochote, tusiwe diwani, tusiwe hata mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ila tutakuwa tuna Tanganyika ambayo inaheshimu haki za binadamu, Tanganyika ambayo Tanganyika ni sehemu salama ya kuishi. Sawa sawa. Leo hii brother nikwambie, Tanganyika leo hii brother nikwambie, uko na demu mzuri, huyo si wa kwako. Nenda naye kitambaa cheupe, nenda naye sehemu ya bata. Atakuja kibaka kutoka serikalini, kibaka tuna gari yake, anajiita mtu wa mfumo, atamshika tako demu wako na hutafanya chochote. Mimi nakwambia. Yaani sasa hivi hatuna nchi, mimi sinaambiwa. Mtu atampenda demu wako, atakusingizia kesi, atakuteka, atakupoteza na demu wako atamdinya. We, kwa hiyo endelea, sisi ambao tunapigania nchi, wewe unajifanya kwamba hayakuhusu. Mimi nakwambia, yani wewe UVCCM, sisi tunapigania nchi, wewe unajifanya uko busy eti oh tunalinda amani. Never again. Niko busy na bebi wangu. Huyo bebi wako atamchukua, watamdinya, kwa sababu nyinyi tu wenye viti vya serikali ya mtaa na tumtendaji. Yaani uko kwenye kata na vijiji na vitongoji, hao watendaji kwa sababu wana vihela vya serikali wanalipwa mshahara, UVCCM havina hela, ndio vina yani wake wa UVCCM wanadinywa kweli kweli, kwa sababu hamna hela.
Kwa tatu. Kwa ngapi?
Nyinyi wachao, wewe chao utakula kwenye uchao wako. Ndio maana tuko hapa tunaipigania Tanganyika yetu. Kila mtu awe na heshima. Wewe mke wako aheshimike, mke wangu aheshimike. Nchi yangu ya Tanganyika, kila mtu aheshimike. Wewe una cheo uheshimike, usiwe na cheo uheshimike. Ndio maana tuko hapa. Ukienda hospitalini, mke wako wewe na mke wangu mimi, wote waheshimike. Wewe fikiria, tungekuwa tuna hospitali ambayo Mwigulu Nchemba akiumwa anaenda na wewe ukiumwa unaenda, ungekosa madawa?
Sawa. Kwa 9
Tungekuwa tuna shule ambayo mtoto wangu anasoma kwenye hiyo shule, mtoto wa Mwigulu Nchemba na wabunge wote wa Tanganyika na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, mpaka watoto wa rais wanasoma kwenye shule zetu.
kwa 9 Chumba cha 1
Je, tungekuwa tuna shule ambayo haifaulishi?
hapo pata ngapi?
Shule zingekuwa nzuri, walimu wangekuwa wazuri.
1
Sasa wewe fikiria kwenye nchi yetu ya Tanganyika, kitu chochote kizuri ni cha mtu binafsi.
hapa.
Mtu binafsi analipa kodi, analipa kodi ya pango, analipa wafanyakazi, hospitali binafsi, shule binafsi.
Niambie kama hujani.
Yaani hao wanalipa kodi kwenye serikali, serikali ambayo haitumii gharama yoyote kuendesha shule, hospitali, vitu vyao ni bomu. Hivi nyinyi hamjiulizi? Ndio maana tuko hapa tunataka hawa vibaka wakapumzike. Hiyo haina option. Kwa hiyo ndugu zangu, msikate tamaa wala msikatishwe tamaa. Watafunga accounts nyingi sana za kwenu. Watafunga accounts nyingi sana za kwenu. Na mjue tu kama ambavyo wanasemaga Sama siku zote, kama wanafunga account wangekupata wangekuua, kwa sababu lengo la kufunga account wanataka usiongee tena. Kwa hiyo wangekupata wangekuua. Hilo la kwanza. Watafunga account leo, hiyo haimaanishi kwamba ndugu zetu watakuwa wamefufuka waliowaua.
Hapa 96
Watafunga account leo, hiyo haimaanishi kwamba ndugu zetu waliotekwa watakuwa wamerudi. Watafunga akaunti leo, hiyo haimaanishi kwamba matatizo ya Tanganyika yatakuwa yameishi.
waweza pata 1 hour.
Watafunga akaunti, tutafungua nyingine, tutajiita mpaka mganga wa kienyeji ili mradi wapone na tuondoe madarakani. Kwa hiyo ndugu zangu, msijali. Hii kazi ni ngumu, inaumiza sana. Kuna wakati unaweza kuwa wa kiume, lakini kazi ya kuiangalia nchi yako kwenye TV ni kazi inayoumiza sana. Sikwambie mtu, sikuwahi kufikiria. Kazi ya kuiangalia nchi yako kwenye TV inaumiza sana. Lakini tuko hapa kwa sababu gani? Hatuwezi kunyamaza kwa sababu tunaamini iko siku hakuna mtu mwingine tena atapita njia ambayo tunapitishwa sie.
Tutashinda, vumilianeni. Na wewe mwanaharakati, kama unajiona una njaa, hauwezi kumudu maisha yako, usifungue kamera. Share live, double tap screen, comment kwenye live. Kama unahisi hauwezi kumudu mikiki mikiki ya serikali haramu, usifungue kamera tafadhali. Wametuuza watu wengi, wamefungua kamera, wamejulikana kwa sababu hawawezi kuvumilia ugumu wa maisha, wamesaiti mapambano. Kwa hiyo kama unajiona hauwezi kumudu mikiki mikiki, usifungue kamera kama Nuruvaz, usifungue kamera kama Mwaipaya, usifungue kamera kama Sama wala Marcus. Tafadhali kaa nyuma, tunakupenda sana. Tutatambua mchango wako kama una share live, tutatambua mchango wako kama unazungumza kwa audio, utakuwa salama. Usije ukasubutu kufungua kamera. Mwisho wa siku tuanze kukujadili na kurudisha nyuma harakati hizi. Na mtu yeyote atakayejiuza utakuwa umeenda wewe kwa bwana wako. Sisi hakuna mke ambaye akiolewa nyumba nzima imeolewa. Kwa hiyo wewe ukiolewa, ukitolewa mahali na CCM ukaolewa, wewe utakwenda kwa bwana wako, sisi utatuacha tupo. Asante sana na Mungu awabariki sana.
Nafikiri mmemsikia gaidi la mwaka. Gaidi andamizi, gaidi mwandamizi wa mwaka. Bwana brother Twa, nashukuru sana. Na kila point ambayo umeongea imeenda ardhini. Imeenda kwenye udongo ambao utazaa matunda, utazaa na itamea vizuri. Naomba nitapuni screen. Jamani. Jamani nisikilizeni. Tuko watu 200, 300 kasoro. Ni aibu sana tuko wengi afu hatujafika hata taps 200,000. Na ndo mahali ambapo hawa kataa maandamano wanatuzidi. Wako na juhudi sana. Yaani watoto wa shetani, sijui kwa nini. Sijui kwa nini watoto wa shetani wana juhudi sana kuliko watoto wa Mungu. Sijui haki ni kwa nini. Yaani hao ambao wanamtumikia shetani wana juhudi sana. Dokta wanaenda kwa mganga, wanaenda wapi, wanaenda wapi. Nyinyi mnasubiri miujiza tu wazee. Mnasubiri miujiza tu. Nyinyi nasema tunamwachia Mungu. Wazee sio kila kitu cha kumwachia Mungu ero. Tukisema tap screen, una tap screen, ero, una tap screen. Sister, unaweka usista du kando, brother meni kando, unaacha ustar pembeni, una tap screen kama kichaa. Sijui kwa nini, yani watoto wa shetani, Biblia inasema nani, tuwe na akili, tuwe na akili kama nyoka. Wewe unafikiri kwa sababu gani alitumia nani akili kama nyoka? Kwa sababu watoto wa shetani wana juhudi sana. Wana juhudi katika ubaya. Kwa nini tusiwe na juhudi sisi? Kwenye comment unaenda unakuta kwenye post ya Mwaipaya wanatukana. Wanatukana. Lakini watoto wa Mungu wamekaaga kimya, hawataki hata kwenda kule kwa strike. Eh? Wazee, kuna mambo mengine ya kumwachia Mungu, lakini kuna mambo ambayo sio ya kumwachia Mungu. Kuna mahali nitakuwa tupambane. Kuna mahali nitakuwa tupambane, tupige fatiki. Sijui unanisikia? Ndio maana mimi kuna muda mwingine nawaambiaga pumbavu. Saa nyingine natumia maneno makali. Siwezi kutukana straight mimi, lakini maneno makali tumieni. Tukisema tap, una tap screen. Yaani tuwe na juhudi, tuwe na juhudi, tuwe na juhudi tafadhali. Okay, brother Twa, tunashukuru sana. Tunapanga mtoko wa tarehe 8. Nisikilizeni, tunapanga mtoko wa tarehe 8. Sasa hivi tumesema kwamba hamna swala la kuchoma choma, hamna agenda ya kusema choma choma. Hiyo agenda achaneni nayo sasa hivi. Sasa hivi tunataka namba iwe kubwa. Hakuna mtu wa kuweza kutupiga risasi. This is for sure, I'm telling you. Hakuna mtu wa kuweza kutupiga risasi. Tunapanga maandamano ya amani, amani, amani. Mbeleni huko wakituletea zengwe, tutaliamsha na sisi. Tunapanga sasa hivi ni maandamano ya amani. Wakija kivingine na sisi tutajitetea. Hivyo tu basi, ieleweke hivyo. Tunapanga maandamano ya amani, wakituataki tutajitetea. Ni simple, simple statement. Maandamano ya amani, polisi wakituataki tutajitetea. Kwa hiyo hapo bracket. Hiyo nitakuwa uisome wewe. Okay, naomba nimkaribishe nani Mafioso. No. Honi. Honorable kabla ya Mafioso. Honorable alikuwa muda mrefu kidogo. Karibu kaka.
Kaka, kwanza mimi nashukuru sana tena sana kwa maongezi ya ndugu zangu wote walioongea, kila mtu ameongea vizuri tena sana. Mimi kwanza nimpongeze dada yangu hapa Upendo na Gaidi la Mwaka. Naanza kwa hii kauli ya Ya hii choma choma fanya nini, nataka niwasihi ndugu zangu wote, kwa sababu hao mafedhuli hao wa CCM wanatafutaka tu sababu ya kutaka kuonyesha kwamba wanaharakati wanatumiaga lugha ambao wanataka kufanya uhaini, wanataka kufanya nini. Kwa hivyo mimi ushauri wangu nataka kuambia kuwa kutaka kushinda vita na hawa jamaa ni wananchi kujipanga kutoka maandamano kwa wingi, yaani namba ndio inaongea, lakini tofauti na hilo tukisema fanya nini fanya nini, sijui choma fanya nini, hiyo ndo wanatumia kuonyesha kuwa wanaharakati ni magaidi, hawa si watu wa kupigania haki. Hapa sasa hivi mimi nikiongea, kinachofanyaga mimi nakasirikaga kila siku, kuna ndugu zangu wengi, mfano kama mimi, mtu akija kuniambia kuwa amani, hakuna vile amani inaweza ikapatikana bila haki, kwa sababu kuna ndugu zangu ambao hao jamaa wameteka pale pale Sirari, ambao ukiwaona hapa, huyu ni mmoja ni mwanachadema, huyu ni mwingine tena mwenyekiti wa CCM, mtu mkuu, mwenyekiti wa mkutano wa CCM, mtu mkubwa sana, ndugu yangu, wamemteka wamempoteza, anaitwa Daniel Chonchoria. Huyu ni mwingine anaitwa, huyu ni mtoto wa Gimase kutoka sehemu moja tu Sirari hiyo hiyo, wameteka wamepoteza. Huyu ni mwingine tena kutoka Sirari anaitwa Matindo, wameteka wamepoteza. Huyu ni mwingine ambao alikuwa ameshinda, ni wa CCM tena bado alikuwa ameshinda tiketi ya CCM, kura za maoni alikuwa anasimama, wameteka wamepoteza.
Sijui nini na nimemwendekesha hapa mara. Angalia.
Tukija hao ni wengine bado ni wa Sirari tu sehemu moja tu hiyo hiyo, hao wote wawili wameteka wamepoteza. Tukija huyu ni mfanyabiashara mkubwa sana wapo hapo hapo tu Sirari, anaitwa Nyangoko, wameteka wamepoteza, na walimteka mchana asubuhi akitoka nyumbani kwenda kazini, wakamteka wakamshusha kwa Mercedes yake, wamempoteza tena kilomita ni kama mita 100 kutoka kituo cha polisi sehemu walimtekea mchana kweupe, wameteka wamepoteza. Huyu ni kijana bado mwingine hapo hapo tu Sirari, wameteka wamepoteza. Kwa hivyo tunaposema kuwa tunahitaji haki na
1 0 3, umeambiwa 1 hour 3 30 minutes, jibu ni hili. Wewe wafuta kufuta hiyo futa kufuta.
Honorable nafikiri alikuwa anataka kutoa.
Oh, pole, nilikuwa nataka kutoa kamera nikajikuta kumbe nimejimute.
Karibu sana kaka, endelea.
Sasa inauma sana hao watu wanaposema eti wanataka amani, sijui ni amani gani itakayopatikana bila haki. Kama sisi jamii wa Wakurya tunapolilia haki, tunahitaji haki ya ndugu zetu kujua walipo. Tunahitaji haki kujua ni kwa nini ndugu zetu wametekwa, wamepotezwa. Hao si eti ni hao vijana wote na wote ni wafanyabiashara. Hakuna mwenye anaweza sema eti ametekwa, wanavyodai kuwa ametekwa kwa mapenzi. Hawa ni wafanyabiashara wakubwa, ni mtu ana uwezo mkubwa kabisa. Kama huyu mwenyekiti ni bilionea, yeye ndo kati ya vijana matajiri mkoa wa Mara ni mmoja wao. Sasa amani gani bila haki? Tutasemaje amani na ndugu zetu hatujui walipo? Kina Polepole waliokuwa wakishauri serikali kwa uzuri bila kutumia lugha ngumu, bila matusi, leo hii hatujui alipo. Utaendaje kumwambia ndugu zake au mamake na Polepole eti amani, amani, amani? Waachilie ndugu yake, uonyeshe ndugu yenu ndo huyu tumemrudisha, tulimchukua kwa makosa moja mbili tatu. Hapo ndo unaweza kuambia watu nini maana ya amani. Hakuna amani inaweza ikapatikana Tanzania bila ndugu zetu kujua walipo. Kwa hivyo mimi nataka kuwasihi kabisa ndugu zangu, hili swala la maandamano ni haki ya kila Mtanzania kutoka kwa wingi kudai haki ya mtoto wa Tanzania, kudai haki ya mtoto wa Tanganyika, kwa sababu tunaongea tukiwa na ushahidi kuwa ndugu zetu wametekwa, ndugu zetu wamepotezwa. Ni kwa nini wamepotezwa hatujui. Kama mtu anakosa, mbona asikamatwe? Ndo maana vituo vya polisi vilijengwa, ndo maana mahakama zilijengwa, ndo maana magereza yalijengwa, ndo maana sheria ikawekwa kuwa ukifanya kosa utachukuliwa kisheria na utastakiwa kisheria. Lakini sasa kwa haya tunayoyaona leo hii ni tofauti na yale ambayo sheria inavyoongea. Kwa hivyo Watanzania, mimi nachowaomba, tokeni kwa wingi kwa kupigania damu ya ndugu zetu ambao hatujui walipo. Hilo ndo jibu. Kwa hivyo kama kuna mtu anaweza fikiria kwamba kudai haki ni kwenda kupiga magoti maybe kwa mtu fulani, hiyo haiwezekani. Haki ni ya kila mtu na Mwenyezi Mungu hakuwa mjinga kuumba binadamu alafu wewe uje kumpoteza tu kwa mazingira ya kutatanisha. Tunaposema kwa tunadai haki, sio eti ni haki gani tunahitaji. Tunahitaji kujua ndugu zetu wako wapi. Tunahitaji kujua watoto wetu wako wapi, ni kwa nini wametekwa, wamepotezwa. Kama mtu amefanya kosa akamatwa, ashtakiwe kisheria, sio kutekwa na apotezwa, na anatekwa anapigwa kama umbwa na arudi, jamii haijui mtoto amepelekwa wapi. Kwa hivyo mimi nachowaambia na nawasihi na narudia tena kuwasihi ndugu zangu tena nawaomba kwa unyenyekevu, hii 8/8 tokeni kwa wingi kudai haki ya watoto wa Tanzania. Ni kwa nini Watanzania wamekuwa wanatekwa, wanauliwa, wanatupwa, wanaokotwa? Kuna wengine wanaokotwa. Kuna jamaa wangu moja pale hapo hapo tu Sirari, ni tajiri mkubwa sana, walienda kumteka, akapiga ndo akakimbilia, alikimbilia hasa upande, kwa sababu kwetu sisi uzuri tumebahatika, tuna familia ambazo ziko pale boda. Familia yangu ndio ilitoka ikamuokoa huyo jamaa. Baada ya kuokoa yule jamaa, wale jamaa wakashindwa kumchukua, na ni tajiri mkubwa sana kutoka Sirari vijijini pale. Waliposhindwa kumchukua, wakarudi kwenda nyumbani kwao, wakakamata ndugu yako wakampiga marisasi nyumbani na wakamwacha hapo wakiwa wamemuua. Na serikali ipo, serikali haiongei, serikali iko kimya. Ndio maana Watanzania hao, ndio maana Wakuria wanadai haki ya watoto wa Tanzania ipatikane. Kwa hivyo mimi nachowaambia ndugu zangu, mambo ya kusema choma choma hiyo, hakuna mwanaharakati, hakuna mtu anataka kuchoma. Sisi tunachodai na tunachosema kwa kauli moja, tunahitaji haki ya watoto wetu. Tunataka kujua watoto wetu wako wapi. Tunataka kujua ni kwa nini wanatekwa, wanapotezwa, na wanapotekwa jeshi la polisi liko wapi? Hivi vikundi vinavyoteka Watanzania kila leo kila kesho wanapotezwa, wengine wanashushwa kwa basi, wanauliwa, wanapatikana wameuliwa, wametupwa kule. Ni hiyo, hicho ni kitengo gani ambacho kina nguvu kuishinda serikali ambacho hakijawahi julikana kwa hiyo miaka yote? Hiyo ndo haki ambayo Watanzania tunaiomba kutaka kujua, na tunataka kujua ni kwa nini wao wanatekwa kila siku. Au huyu mwingine anayesema eti ni wahaini, wahaini ni wale wanaoteka watoto wa watu kuwapoteza na kuwaua. Kwa hivyo mimi msimamo wangu ni mmoja, na nawasihi kwa msimamo mmoja kwamba kama kweli mna uchungu na kutaka kulikomboa taifa la Tanganyika, acha kama ni kuua, acha hao watu waseme wameua watu, mmetoka kwa wingi kwa kudai haki ya watoto wenu, watoto wa Tanganyika walipo, watoke kuwapiga na watu marisasi, na hakuna mtu atakayeua watu.
Zero plus fanya hivi hapo, pate hii
Lakini tukitumia lugha eti ya fanya nini, tujipange hivi, tunatokaje, tutoke hivi, watatumia hivyo viegezo kutaka kuonyesha kuwa hao watu ni wahaini, ni wagaidi, walikuwa wamejipanga kuchoma nchi, kufanya nini, ndo wapige watu marisasi. Lakini kwa 8/8 ni tofauti, na mimi nataka kuambia, najua CCM mko hapa na sasa hivi mnanifuatilia sana. Mimi naambia Watanzania hivi, kuanzia sasa 8/8 tokeni kwa wingi, maandamano ya amani ya kudai haki ya kujua Watanzania wanayetekwa wako wapi. Mimi huo ndo msimamo wangu kaka.
Shukran sana Honorable. God bless you. Jamani, ishu kubwa tunachohitaji, tuko kwenye marathon ya kuweza kuwafanya Watanzania wawe na ujasiri. Na we are very close. Msikate tamaa wala msichoke. Sikilizeni, najua tuna hasira sana kuliko inavyoweza kutafsirika. Tuna hasira sana. Hakuna Mtanganyika, hakuna Mtanzania ambaye hana hasira na Samia. Unanisikia?
sasa hivi 130
Wote tuna hasira. Sio, unanisikia? Sasa kuna strategy ambazo tunataka tuzivuke, tuzipite. Lazima tuende hatua kwa hatua. Sasa hivi tunachohitaji, tunataka tuanze challenge ya mabango. Uwe chumbani, uwe wapi, popote.
ni kubwa
Uwe unaweza kufunga maski ukatengeneza bango, tengeneza bango.
utapata
Andika bango, sema nimechoshwa na Samia, simuhitaji Samia. Tumechoka na uhuni unaofanyika.
ngapi?
Tunahitaji Tanganyika yetu. Fanya kila unaloweza. Tunaanza challenge kesho rasmi. Tunaanza challenge kesho rasmi. Mtu yoyote yule, popote ulipo, diasporas wote, tapu skrini, jueni ya kwamba tunakomboa nchi.
Hapa
Mabango tunahitaji watu wote.
haya, fanya hivi.
Kesho nitaanzisha hiyo challenge. Na Mungu ni mwaminifu, tunaenda kushinda. Tutashinda. Tutashinda. Mafioso karibu. No, Jeje. Jeje na Mafioso nani ametangulia? Nani amenani? Ametangulia?
Jeje.
Sio mimi kweli?
Sio Mafioso kweli? I mean, sio jambazi kuu Jeje kweli?
Alimkuta, lakini kama ataweza kuruhusiana ongee sawa.
Je. Mimi kwanza nasalimia kwa Jamhuri ya Bunge letu
Jeje ameshuka, mpandisheni.
15 minutes.
Natumaini wote wazima.
Haya.
Mi bwana, nilikuwa nimetoka kwenye kamshemshe zangu, sijakaa sawa hapa, nikajikuta tu hapa juu, so naweza nikawa nasikiliza kwanza, nitaendelea, nitachangia baadaye, lakini kama kuna mtu pia anataka kupanda, mi nitakaa hapo chini kwanza kidogo, afu nitarudi hapo juu kuongea. Asante jamani.
Jeje yuko wapi tena? Jeje, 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 Jeje. Followni account za followni hizi account hapo juu. Followni Machozi, followni nani Uhuru. Followni hizi account. Okay. Ambaye amemtangulia mwingine naomba aongee tafadhali. Agenda ni kwamba mtoko wa tarehe 8. Msitoke nje ya nani? Msitoke nje ya nani ya mada. Agenda ni mtoko wa tarehe 8. Karibuni.
Nur,
Naam.
najaribu kumwalika Jeje lakini haikubali kwa sababu hakuna nafasi. So kama kuna mtu ambaye angependa kushuka labda ambaye ameshaongea.
Na unampandisha kwa sababu kuna Mr. BK Jeje alikuwa hapo juu. Sio shida, mpandisheni.
Au acha mimi kunikaa hapa chini.
Atapanda baadaye.
Dada Upendo, nashuka mimi, kunipa hapa chini.
Kuna nafasi kaka Mafioso, naona kuna nafasi yani.
Ah, okay.
Yeah.
Ah, sawa.
Na okay, naona kuna ambao wameingia hapa, kuna mgeni au sijui mimi ndo kwangu ni mgeni. Guys, tuendelee kutap tap, tusichoke na kutuma makopa kwa wingi.
Mambo vipi jamani?
Namwona yuko
Mambo vipi?
Child of God, karibu.
Asante, asante. Nilikuwa nikasikiliza chini hapo. Mimi bwana ni mwanaharakati mpenda haki.
Okay.
Nina jambo kidogo ambayo nitachangia stoki katika hii mada ambayo ipo inahusiana.
Haya. Fanya kama vile nitakwambia
Nilitaka kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kinatokea kwenye serikali yetu, ambacho kinaendelea, serikali na mamlaka zenye nguvu.
alafu
Mara nyingi vitu ambavyo vimekuwa vikitokea, mamlaka zinakanusha mambo mengi ambayo tunaona ni maovu yanatokea, ikiwemo vifo vya raia, vitisho, masuala ya kodi, wananchi kulalamika kodi na mamlaka zinakuwa hazisikilizi raia.
wewe hapo bakora waoga huko. Sasa kufanyaje mwaga maji?
Lakini ningezungumzia sana sana ili la vifo ambavyo mamlaka wanahusika katika vifo vya raia. Watu wengi ambao wamepoteza maisha au wamepotea, kwa wale ambao tunawafahamu, ambapo mamlaka kumetakiwa waeleze kwamba hawa watu wamepotea na wamepotea katika mikono yao. Wamekuwa wakisema kwamba kuna kauli ambayo wamekuwa wakisema kwamba watu wasiojulikana. Mimi ningependa nianzie hapo kuhusiana na hao watu wasiojulikana. Ina maana najaribu kuona kwamba tuna serikali ambayo ni dhaifu, ambapo hii serikali pia hatupaswi kuwa na imani nayo, kwa sababu kuna dola ambayo ina nguvu, dola ya watu wasiojulikana ina nguvu kuliko serikali ambayo ipo katika madaraka, serikali ambayo tumeiamini. Sawa sawa. Kwa namna hiyo tunapaswa kukataa utawala, hii mamlaka tunapaswa kuikataa, kwa sababu hatuwezi tukawa na serikali ambayo inashindwa kusimamia haki za msingi, na pale unapouliza, yani yenyewe pia haijui, haielewi, haijui, yani ni kama mlevi wa double kick, eh?
Na maji. Na hapa wapi hiyo umeandika wapi hiyo umetoa?
Kwa hiyo hiyo nane nane mimi napendekeza jamani, tuongeze motisha kulingana na kwa mujibu wa sheria na kikatiba, kwa sababu Ipo na inawezekana, tutokeni kwa wingi, tutokeni kwa wingi.
Ni kidogo leo utapata na kwa utapata Haya, hapo.
Asante.
Shukrani sana brother, Child of God. Mungu akubariki sana. Tutoke kwa wingi, asante, maoni hayo mazuri. Karibu mwingine. Naomba tutapo screen tufike 200,000 wapendwa.
One. One minus one.
Animo karibu.
Haya.
Jeje sijui anaishigi wapi, subhanallah. Yaani Jeje waga internet yake ni angaifu.
Alafu inanisumbuaga nikija hapa tu.
Ah, wewe unataka kusemaje bwana? Nakuona bwana una trend, hongera.
Ah, se.
Nakuona kwanza una trend.
Nanisikia?
Tunakusikia jambazi kuu la kike.
Ah, chana nao wanaokota okota tu vitu hata hawajielewi.
Una
Hao wanaokota okota tu. Achana nao. Unajua bila mimi hawaendi mjini. So take it easy.
sawa sawa.
Jamani, tunaelekea kwenye nane nane ya mimi nipende kuwajulisha vitu vifuatavyo. Magufuli aliondoa vikao. Nataka niongelee leo kuhusu vikao katika idara, katika wizara za serikali. Magufuli aliondosha vikao na akawa anawaambia kwamba mtafanya vikao kwenye maofisi yenu na mtakuwa mnakula karanga na mtakuwa mnakunywa na maji basi. Kwa kipindi chake chote alikuwa anafanya hivyo na hamna kwenda sehemu yoyote. Na viongozi wengi hawakusafiri kwa muda mrefu sana. Airport walikuwa wanaona kama kituo cha polisi. Kwa hiyo walikuwa wamezuia nini? Wamezuia hivyo vitu. Ila kwa sasa hivi serikali ina matumizi makubwa na hakuna maendeleo katika nchi kwa sababu idara zote, wizara zote kwa wiki hawakai ofisini. Yaani wenyewe wanahama tu. Leo tuko Mtwara, leo tuko Mbeya, leo tuko mkoa. Yaani wenyewe ni wanazunguka. Fikiria hadi walimu wakuu chini wenyewe wana vikao siku hizi. Wanaenda mkoa huu, wanaenda mkoa huu, wanaenda mkoa. Yaani ni idara zote ni vikao, ni vikao. Unajua vikao vina hela. Unajua hicho kikao mtu anaandikiwa kimoja shilingi ngapi kwa siku? Hawa juu katika makao makuu unakuta anaandikiwa 800,000 kwa siku. 800,000 kwa siku. Hivyo utaacha kufanya vikao? Utafanya vikao, yani unaongelea idara kwenye idara za juu.
Ah, lazima ufanye.
Ehe. Kwa hiyo wanafanya kuhama tu vikao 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 vikao. Na akikaa kwenye kikao hiyo 800,000 ni kutakuja kuwa na maendeleo kabisa kwa huyu mama, kwa sababu matumizi ni makubwa hajaipata kutokea. Walikuwa wamefutiwa vitu vingi, masuala ya private, vyakula, umeme, sijui maji, ada za shule, kulipia ulinzi na vitu vingi. Wamerudishiwa vyote mnavyovijua. Yaani sasa hizi hazindui chochote, hakuna maendeleo yote anayoyafanya, ni mikutano kutano tu vya yani anafanya fanya sijui nini, sijui ni event, sijui tuite ni nini. Kama leo alikuwa kwenye wanasheria Arusha, yani hivyo ndo uzinduzi wake watakao kuwa wanaofanya. The rest hakuna chochote kitakachoendelea kwenye utawala. Wizi umerudi kwa kasi kubwa sana. Alafu hawa wenzangu na mimi sasa, idara za chini, walimu sijui wa nani, unapewa mshahara umewekewa dakika 2 message, taasisi hii ya mikopo sijui tunakopesha kuanzia shilingi ngapi. Wafanyakazi wote wa chini wanakufa na mikopo. Kwa sababu gani? Wenyewe hawana vikao, watafanya vikao vya nini?
Fanya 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 mpaka uone hapo kusaidia tena.
Wenzao wanafanya vikao kila siku, mshahara wake uko pale pale, ila hizo hela anazoandikiwa mtalia, nawaambieni mtalia.
Ona hapa bado hii ni ndogo.
Ni kitu gani nataka niwaambie? Hao wenzenu hao wakishapita, si mnaona kipindi cha uchaguzi? Mnaona kipindi cha uchaguzi wanakuwa wanawajua. Mnajua akishashinda. Yaani laiti mngejua wanavyowasahau mngepata shida sana. Unajua wao wanawakumbuka kupitia nani? Labda sikio mwenyekiti wenu wa mtaa Au sijui ndo au diwani mwenyewe anawasahau. Mwenyekiti wa mtaa anaweza kapiga, mheshimiwa, tuna bonanza, aya nitachangia kiasi fulani. Yani hataki hata kuwajua, yani wako busy kutengeneza zabuni, wameshika sekta zote nyeti, wanachezea pesa, huku asilimia kubwa ya Watanzania wanaishi maisha magumu, hospitali hakuna madawa.
Wameshika sekta zote nyeti, wanachezea pesa.
Nimepotea.
No, endelea.
Kwa hiyo
Kuna mtu aliingia na echo.
kwa sasa hivi msije mkatarajia maendeleo yoyote. Wizi wote mnaojua umerudi, wizi wote mnaojua umerudi. Kwa hiyo tutarajie vifo vingi mahospitalini, watu wanateseka, maisha magumu, huku mtu anafanya kabiashara kako kadogo, wanakuwekea kodi nyingi sana.
Niambie hapa kuingia 6 imekuwaje tena imekuwa kwani ume minus?
Hamwangaliwi kwenye viwanda, maeneo tofauti, katika sekta tofauti tofauti binafsi, wanakuwa wanawahonga.
Sasa imekuwaje
Mbaya zaidi, matajiri wa nchi hii wameingia kushiriki katika mauaji, wanadhamini kwa ajili ya kulinda biashara zao na miradi.
umepata ni 14 2 carried 1 umeja 2, si ndio?
Hivi wewe umewekeza maviwanda yako, wana madini yao, wana nini? Yaani serikali saizi inafanya ulinzi shirikishi kwa makampuni yote makubwa.
Kwani sasa umeandika 1 ile akili yako hii usiniambie mambo wewe una
Bwana, tusiposhiriki pamoja kudhibiti hili swala, mmekwisha.
kusoma tu sasa akili yako ipeleke wapi?
Kwa hiyo mnaweza mkaona hali ilivyo Tanzania ni mbaya sana, mbaya zaidi, haina uhuru, wananyonya watu, hakuna demokrasia, utekaji umekuwa ni kawaida, uuaji.
Haya, 2 3. Umeona hii hapo kidogo ukaita kwa waja pesa ngapi?
Lengo ni nini? Kudhibiti
6 ngapi?
starehe zao za sasa hizi. Jamani, wanakula hela, wanakula starehe, mbwa wana hela.
1 2 kubwa 20.
Hivi unajua mtu mmoja ana majumba mpaka jumba lingine la kawalinzi. Hilo jumba ukifika unaliangalia unasema lakini hadi amelisahau.
Haya,
Yaani wanaanza moja linakuja la pili. Haya mambo hayajawahi kutosheka, hawajawahi kutosheka. Ni wakati sasa wa kuidai Tanganyika yetu yenye demokrasia, katiba nzuri. Hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa sasa hivi watu wote. Imagine katika watu milioni, hata watu milioni 1 katika sekta za serikali hawajaajiriwa. Hivi unaelewa? Na mifumo ya ajira ilivyokaa, kama ndugu yako hana connection, soma wewe mpaka umalize mavyeti yako yote, huajiriwi ng'o. Kwa hawa watu saizi wanavyopanda hizi mbegu za ubinafsi na umimi na kushikilia madaraka. Ni wakati sasa watu wote watoke. Niwaulize wazazi mnaosomesha private nini hizi za serikali, yaani wenyewe wanaambia kusanyeni tu.
One, one, one.
Yaani unakuta mama anasomesha mtoto kila siku lazima ampe 5,000, 5,000, 4,000.
Ndio kugaulausha. Wewe akili yako ipeleke wapi?
Uliza kasheshe zake ni kasheshe, yaani hamna sehemu yenye afadhali.
Tumehesabu 180 kwa sababu 1 2 3 tukapata 180.
Ni wakati sasa watu wote mnaofanya unalipwa 5,000.
Sasa mbona umeandika tu umepata 3 ndio ipate 180?
Imagine unafanya kwenye kiwanda cha Mchina, unaambiwa uchambue makopo, hamna kaa kwenye kivuli, unatakiwa ukae juani na makopo ili usilale.
Na nini?
Na serikali ipo na inajua watu wanafanya kazi kwenye viwanda. Kwa mfano kiwanda cha marumaru kipo Mkuranga kule, kile mtu anatoka wanaume sijui niseme lugha gani, wanaume wale
Chakula cha poa pale.
okay, sehemu zao za siri zinaungua moto, unaona. Waulizeni wanaofanya kiwanda cha marumaru Mkuranga, wanaume wanatoka sehemu zao za siri, yani sijui watazame, sijui yani wanafanya kwenye mazingira magumu, hayana ulinzi, wanateseka, mshahara shilingi 7,000 sijui 5,000.
Haya, umepata ngapi?
Pitieni kwenye viwanda vingi, watu wanateseka sana. Unalipwa mshahara mdogo, lakini upo kwenye machemicals, salama wote wa viwandani kwa wafanyakazi, lakini serikali ipo haijali. Kapuku wa watu unaamka saa 12 unatakiwa uwe mlangoni, unalipwa 5,000. They don't care about you. Wenzenu kwa siku 800,000, milioni 1 kwa siku.
Imagine naongea hivi, naambieni vitu vya ukweli. Atakukumbuka wewe nani? Atakukumbuka wewe nani? Wenzenu wanazidi kutengeneza wigo wa kuendelea kutafuna nchi vizuri sana.
Hapa uko
Wanapeana leseni za rasilimali nyeti za Tanzania wao kwa wao.
uko wapi? Hiyo ilikuwa nyuma, ilikuwa 30.
Wewe utaishia huko huko kwenye uwinga, kutembeza sumu za panya, kufanya zile biashara locally ambazo huwezi kuingiza hata milioni 10.
Moja.
Wewe wamekuacha cheza unakocheza na bado wanakudai tu kodi. Lakini masuala ya utalii, madini, gesi, yani vitu vyote mali asili wanashikilia wao.
Warudi hapa hapa.
Wewe cheza unakochezaga, yani wewe mali asili za Tanzania wewe utumii, na kodi utatoa na shule utajenga, lakini mali asili zile ni mali zao wao kwa ajili ya faida zao wenyewe.
Kwa hiyo tutaandika ya one kwa sababu toa
Ndugu Mtanzania, mimi sasa hivi nimekuja kwa wema kabisa, sitaki yani nimekuja kwa wema kabisa. Mafele, nimekuja kwa wema, unikome kunishusha shusha. Naongea kwa Watanzania kwa upole tena kiraia kabisa. Kwa hiyo naomba uniache, niko kiraia. Tarehe 8 mwezi wa 8, masikini wote Tanzania, wasomi wote Tanzania ambao wamesoma vyeti vyao viko pembeni, wazazi wao wameuza mashamba, wameshindwa kuajiriwa, watu wana depression. Tokeni kupambania haki, tokeni. Nawaambieni hivi, tunavyochelewa hawa mbwa jamani, navyowaambia wana maisha mazuri, ni kuzunguka na ndege tu, kuzunguka na ndege tu. Mnaona zile SGR? SGR weka puku na lazimisha uende kwenye 120,000. Unajua kwa nini? Wale zile tiketi za 35,000 mtu kabuku miezi 6. Hivyo naelewa, yani kwenda na kurudi, yani kazi yake kuzunguka tu. Na kwenye ndege zile wanazunguka tu. Yani wenyewe wanazunguka kwenye SGR. Kapuku ukiingia kwenye mfumo zimejaa tiketi zinapatikana za bei juu. Sasa kapuku unataka kwenda mkoani Morogoro unaambiwa 120,000. Wewe utaweza? Kila kitu ni cha kwao. Masjala yote hayo ni kwa ajili yao wenyewe, wafanyakazi wa serikali za ngazi za juu. Wanabuku wenzako miezi miwili. Wewe una hela? Wenzako analipwa 800,000 kwa siku kwa ajili ya kwa nesi buku mwezi mzima. Unanufaika na nini? Unakwenda kwenye ule mtreni wenye kunguni. Mtreni ule mnapanda mbuzi, kuku, ni ndio treni lenu. Unanielewa? Hivi yenyewe kapuku, mwanake kama mkibonyeza mnakuta mfumo umejaa. Tiketi hamna, ziko za 120,000. Amzionake? Wenzao wameshabuku, wamebuku miezi miwili, wenzao wanazunguka kwenye ile sijara. Wewe unakwenda kupanda treni la kuku. That's all. So, ndugu wananchi, kama nilipata mgeni, ndugu wananchi, hawa watu wamekuwa wanatutafuta sana, wamekuwa very harsh wakituonea. Tunaongea kweli, tunahitaji ni haki, tunahitaji kila mtu Tanzania yake aifurahie, tunahitaji haki katika kila kitu, katika mifumo ya ajira, mifumo ya afya, masomo. Mnaendelea kila siku kuwatengenezea silabasi za kipumbavu watoto wa Kitanzania ili asome vitu visivyovielewa. Unasoma vitu ambavyo huwezi kuvitumia katika maisha yako ya kawaida. Wenzenu wameshahama kwenye mtaala wa nini? Mtaala wa nini wanaitaga Cambridge. Kuna mtaala fulani, ngoja nitauangalia. Wenyewe ni more advanced. Kwa sababu gani? Wameona watu wengi kidogo wanaenda wanapeleka tu wao English media, kwa hiyo wenyewe wamehama mtaala na wanakasirika. Wanawabana wale watu wenye shule za private ili kuminya wasomi wengi, ili yabakie mambumbubu mengi yasome shule za serikali, na wanawaacha Watanzania wawe wajinga ili wazidi kuwatawala. Na elimu ya Tanzania sasa hivi ipo kwenye mfumo uko chini ya mwanasiasa anajiamulia tu. Leo mtasoma la kwanza, darasa la kwanza sijui hadi la sita mtamaliza, mara mtasoma sijui la kwanza mpaka la 12. Yaani wenyewe wanajiamulia tu atakavyoamua. Hadi Makonda Bashite inakuja kuamulia wewe usome, mara watoto wenu watasoma miaka 6, mara watoto wenu watasoma miaka, yaani elimu yako ya Tanzania wewe Ni mwanasiasa mjinga mjinga kama Makonda Big Nyashi anakuja kukupangia wewe kwamba utasomaje na utasoma lini. Imagine, yani elimu, yani wewe ili usome mwanasiasa. So kila mtu atoke kupambania nchi, wananchi wote watoke. Mkiijua hii nchi hamtolala, mtalia uonevu mkubwa. Au wakulima nitaongea nao siku nyingine, ni changamoto. Yaani hao wakulima nitaongea nao siku nyingine. Aya, mi yangu ni hayo. Nimefurahi kuwaona na wasalimia sana, na msikate tamaa, tuko vizuri, tumepanda mbegu nzuri. Watanzania wanatufurahia wengi sana, wanapendaga sana kutujua au Gen Z ni kina nani, wanatufurahia sana na wana mategemeo makubwa sana juu yetu. Hakuna mtu yoyote unatakiwa kurudi nyuma, usirudi nyuma hata kidogo kabisa. Usiogope, be strong, yani usiogope kabisa. Sisi tunafanya vizuri Watanzania, yani sisi tukipotea, tukikaa kimya, Watanzania wengi wataumia. Asilimia kubwa wanatufurahia, wanatutegemea sisi tuwasemee na kuzidi kuamsha hali ya kupambania haki. Kwa hiyo tusinyamaze, na kwambieni hivi, tunapendwa vibaya mno kuliko mnavyodhani sana. Kwa hiyo tusirudi nyuma, tusonge mbele na kwa nguvu zote. Okay, thank you.
Shukrani sana, shukrani sana sister. God bless you. Haya mapambano yanatakiwa kutiana nguvu, kutiana moyo. Mungu akubariki sana kwa pointi za muhimu sana. Yes. Haya yani ni kwa sababu tu Watanganyika wafahamu. Ila nchi na hii nchi kama mngefunuliwa maisha ambayo mnapaswa kuishi, Samia mngeanza kumpiga mawe leo. Yaani kama Mungu angewafunulia maisha ambayo mnatakiwa kila Mtanzania kuishi Tanzania kwenye nchi tamu, mngeanza kumpiga Samia makofi leo. Yaani Watanganyika wote mngemgeukia, mngempiga mawe. In fact alipaswa kuanza kupigwa mawe mapema sana. CCM walipaswa kupigwa mawe zamani sana,
Hata ngapi hospitali?
kitambo sana. Hawezi kutufanyia nchi yetu, ndugu zetu wanaishi maisha ya kipuuzi hivi, maisha ya kishenzi. Watanzania wengi wanakufa kabla ya wakati,
Wewe kwani macho yako yaona nini?
wengi wanakufa kwa sulubu.
Jui.
Mmeenda kiwanda fulani cha mimi nimezaliwa TPC, kiwanda cha miwa kule TPC, kuna wazungu fulani wa Mauritius wako na kandarasi kule. Unajua kile kiwanda kina mkataba wa miaka mingapi? Kufuatilia kule. Mkataba karibia miaka 500 babake. Mkataba wa miaka ya kutosha. Ni mkataba wa miaka ya kutosha, miaka ya shetani. Alafu unajua mshahara unaolipwa watu wa kule? Watanganyika wanateseka sana. Watanganyika wanateseka kinoma. Nisikilize. Ukifuatilia TPC mshahara watu wanaolipwa kule, wanaokota miwa, watu wanaokota miwa kule, wanaokata miwa. Mwanangu, yale maisha ya kule mimi sikushauri. Mimi kama kuna rafiki yangu yoyote ambaye yuko hapa, sikushauri uishi TPC, sikushauri. Maisha ya kule ni maisha ya kuzimu. Ni Watanganyika wenzetu hao wanafanyishwa kazi za sulubu. Na unakuta wakisha staafu, nime experience maisha ya watu wanaishi TPC. Mpandisheni sama, nimemwona hapo chini. Nime experience maisha ya watu wa TPC. Mafioso, kama umeshachangia unaweza nani, kama kuna mtu ameshachangia anaweza kashuka akapanda watu wengine.
Ya, mimi basi nampisha kaka Sama, nalinda hapa chini.
Shukrani sana brother, shukrani. Hivi ni moderator Mafioso eh? Tembeza njunji.
Eh, okay.
Tembeza fimbo hapo chini kaka kwa wahuni wote.
Asante kwa kunipa lungulo.
Nime experience maisha ya TPC. Mimi nimezaliwa TPC. Nime experience maisha wazee wa TPC wanapoenda kustaafu. Mimi nimezaliwa TPC, TPC Hospital. Nimesoma shule ya namba 10. Shule ya msingi ya namba 10. Na mimi namba 9 Arusha chini Primary School. Nisikilizeni. Nime experience maisha ya TPC. Watu ambao wanaishi TPC mtanielewa. Ni maisha ya dhiki, maisha ya taabu. Na watu wengi wanaofanya kazi TPC wanatokea Mbeya. Mtaniambia hichi kitu. Wanatokea Mbeya. Mtu Analipwa mshahara 300,000, 200,000. Kwenye kiinua mgongo chake anakuja kustaafu, anakuja anapata milioni 60, tuseme milioni 70. Kwenye hiyo milioni 70, maskini ya Mungu, mzee wa watu hajaishikaga hiyo hela. Watu wengi sana wanapata stroke au wanakufa.
Imeanza.
Mtanganyika kweli anapata milioni 60, anapata anachanganyikiwa, anakuwa kichaa. Watanganyika, kama mngefunguliwa maisha ambayo inatakiwa tuishi Tanzania, mngeanza kumpiga leo mawe Samia. Msingewaacha, mngewapiga mawe kwa hasira zote, kwa sababu wanafanya maisha ya Watanganyika tunaishi maisha ya kishenzi, tunaishi maisha tuko kama kuzimu kwenye nchi ambayo ina kila kitu. Nasemaje? Kama Mungu angeweza kuwafungulia picha ya maisha ambayo tunapaswa kuishi Watanganyika, Tanzania, kwenye nchi yetu, mngeanza kumpiga mawe au mngesapoti harakati za kumtoa Samia madarakani. Msingechekacheka. I'm telling you, msingechekacheka. Msingechekacheka. Sama, account yako iko private I think. Yeah, ngoja nikupandisha. Msingechekacheka. Okay, kutoka tarehe 8, mtoko wa tarehe 8, 8 8. Pigeni hao watu fimbo hapo chini. Wana tabia za kisenge sana hao. Ndio wanatuletea mashoga kwenye nchi yetu. Sasa unakuwa shoga utapambania nchi kweli? No way. No. No. Mwani karibu, karibu dadangu. Mwani. Sama tayari ameshapanda juu jamani. Mwani karibu, follow ni alafu Sama nafikiri account yako iko private na ungetoa private ili watu wakufollow.
Watu walinishauri niiweke eti nisipigwe nyundo. Basi nitaitoa.
Kwa sababu hapo watu hawatakufollow tena,
Nitaitoa. Hilo jamaa lililo kuandikia hapo eti wewe fala linapalilia migomba. Yaani profile yake linapalilia migomba yaani ukienda kwenye profile yake ana njaa kweli kweli. Wewe ukishaona kijana apalilia migomba hapo ana bando. Unajua anauza ndizi tu za kuingilia bando, hana hela ya maisha. Nimeenda kulikagua hapo eti linaandika we fala. Nimeenda kumkagua anapalilia migomba. Nendeni mkamwangalia, hatuna haja ya kuyataja majina, yanakuwa majinga majinga.
Yeah.
Unapalilia migomba, unapanda kwenye live, unapoteza 3,000 zako bure. Ujinga tu. Hiyo bando si bora angeenda hata akanywa juisi ya miwa akajenga afya yake. Wewe umeenda kutoa 3,000 kuja kuandikia mtu anayetaka kukusaidia wewe, eti kuja kumwambia wewe fala. Li mtu lina maisha mabovu kweli, linapalilia migomba. Linaenda kutafuta 3,000 kuja kumtukana anayetaka kulisaidia lije lipate maisha mazuri. Na hii ndio inayotuangamiza sisi wa TZ, hii inatuumiza sana. Yaani hapa saizi sisi hapa wanaharakati tunayoyasema eti tunaonekana kama vile sisi ni waharibifu, wakati ndio tunaenda kuyakomboa hayo yanayopalilia migomba. Ni ujinga tu. Na kale kamtindo eti kwamba eti mimi ndo nimepangiwa kiasi hiki na Mungu. Unajua hii na yenyewe nayo CCM wanawalemaza sana. Yaani kuna mambo mengine wanatakiwa wajibike, wameenda kumsakizia Mungu. Sasa na yenyewe haya amepokea kama hili iliyokutukana, ameshapokea. Eti ni Mungu. Unauza dengu unadai Mungu, kwani hamna biashara zingine mpaka uuze dengu? Wamsingizie Mungu tu. Na vitu vingine ni kumsingizia Mungu tu. Na CCM ndio wanapenda kweli. Eti ni mipango ya Mungu, wewe jitahidi tahidi tu. Ni uongo. Sasa hivi mmeona pini zimeanza kubanwa, mama yenu kaanza kusema eti nchi ina haki. Nchi ina haki wapi? Watu wanataka kukupiga pini, unaanza kusema eti nchi ina haki za binadamu. Ina haki za binadamu. Sasa hivi tu hapa mimi nikiongea mnaniblock. Kuna haki gani ya binadamu? Acheni kuniblock basi hata mwaka mzima tuzione hizo haki za binadamu. Huu ni unafiki tu, eti nchi ina haki. Nimeona leo kwenye mitandao nchi ina haki za binadamu wakati umemaliza kuteka mtu.
Tusikubali kudanganywa Watanzania, tusije tukakubali kudanganywa. Huwezi ukasema nchi ina haki wakati Lissu yuko ndani. Msikubali. Mtizedi atakayekubali kwamba eti ile hotuba yake eti kuna haki za binadamu, wewe ni lijinga. Yaani wewe nilimburula kabisa. Kwa sababu CCM wametenga fungu saizi kutengeneza machawa tu kwa ajili ya kutuvuruga tu. Saizi ameanza kuingia mle kwenye Chadema, mengine yanakuja hapa kwenye mitandao. Kuna mengine amepewa hela kuchukua picha zetu kwenda kuziweka kwenye peji zao. Haya mamtu haya nimeshawaambia wote mliopo hapa, andikeni kwenye madaftari. Neema inakuja. Yaani tukishaikomboa nchi sisi hatuyaui. Sisi tutayaweka uwanja wa Mkapa na kuyacharaza bakora yakiwa uchi. Hiyo ndio tutakapowazalilisha hivyo. Hapo kimaliza kavaeni, nendeni mkatafute maisha. Sisi hatuyaui, sisi hatutawaua. Tutawaweka uwanja wa Mkapa na kucharaza bakora mkiwa uchi. Si unajua mboko zinavyoingiaga ukiwa uchi, afu tunakuroanisha na maji. Charaza bakora kwa sababu ni ujinga. Watu tunataka kukomboa nchi, eti nyie mnawachukua tena wale wanaotaka kuwakomboa kwenda kuwaweka kwenye mapeji eti kuanza kuwatukana. Alafu ukiwaangalia maisha yao hawana maisha. Hamna mtu mwenye maisha mazuri pale katika wanaochukua picha zetu na kuziweka, hamna mtu mwenye maisha mazuri. Mwenye maisha mazuri Abduli Makonda, Ridhiwani yenyewe yamepewa shilingi milioni 5 ya gawane gawane. Eti kagawaneni mkawazalilisha wakina Nuru, wakina Sama na wengine, kawazalilisheni. Utakuta mengine ameng'ang'ana eti kumchora Maria Sarungi, eti sijui amefulia. Baba yake alikuwa waziri Philemon Sarungi, sisi tunakuwa ni waziri tu miaka na miaka. Amewekeza vingapi? Hana shida yule dada, hana shida. Baba yake alikuwa waziri, tena waziri wa sehemu nyeti, mpaka jeshi la ulinzi, kakaa muda mrefu. Wewe unaenda kunachukua picha yake eti kumchora kama mtu eti aliyefilisika, aliye maskini. Umuondoi kisaikolojia. Yeye ni mtoto wa tajiri tu. Na bado upande wa mama yake wako vizuri. Ni ujinga wa Watanzania. Mwekeni yale mapicha, mwekeni Abduli ambaye anaiba, mwekeni Ridhiwani ambao wanaiba mapesa. Mnakwenda kuweka watu wanaowateteeni nyie. Weka kina Makonda anavaa saa ya milioni 200. Wekeni hizo picha za kuzalilisha kwamba angalia waziri anavaa saa ya milioni 240. Wewe unaenda kumweka Maria wakati Maria akasimama strong. Hana shida pale yule. Akiamua hata kwenda akakae huko Hungary kwao anakaa, kwani ana shida gani? Si ana mama zake wadogo, wajomba zake huko Hungary, si anaenda anakaa tu, kwani ana shida? Lakini mtu unachukua picha yake kwenda kumweka eti mchochezi, gaidi. Ujinga. Yule dada katika watu ambao wanapenda nchi yao iwe na haki, yule kashiriki mpaka kwenye utengenezaji wa katiba, tulikuwa tunamuona. Lakini leo watu mnaenda kumzalilisha zalilisha tu. Wewe unamchukua kama Nuru wetu unamwekea lipstick, na mimi yalishaniwekea lipstick. Sasa ukituwekea lipstick ndio tutakuwa wanawake? Njoo tuchukue tupeleke Uturuki kabisa, tuwekewe maziwa ili tujue kabisa mmetuzalilisha. Kwa hivyo tukamateni kwa nguvu, peleke Uturuki tukafanyia operation. Hapo ndio mtakuwa mmetuzalilisha. Lakini mimi ili sauti unaliona ni la Mdebwedo hii. Hii sauti ya Mdebwedo hii. Hii sio sauti eti nabonye za kizenji. Mdebwedo hii sauti hii. Hii ya Mdebwedo hii. Mpaka wewe chola tu ufurahi mwenyewe. Lakini jua kabisa hili nalichola, lakini hili sauti ya kidume. Hili likinipiga ni ngumi jiwe. Yaani unajua kabisa, lakini unakwenda kuweka picha. Unizalilishi mimi. Unizalilishi. Hizo pesa walizopewa kututoa kwenye reli hazisaidii lolote. Sisi tutapiga kwenye mishono tu. Sasa hivi wameanza kuimba wimbo wetu, eti na wenyewe wanajali haki za binadamu. Unaimba wimbo wetu, unajali haki za binadamu wapi? Wapi wamejali haki za binadamu? Hapa sasa hivi tukifika 400 tu mmeshusha live. Mnajali nini? Hapa tunatukana, tunaiambia serikali ukweli. Hapa sisi hatutukani. Tunaieleza serikali ukweli. Ridhiwani jana anaongea utumbo kabisa. Wewe Ridhiwani unasema kwamba tukileta katiba viongozi tutagawanyika. Unaongea utumbo, alafu mtu eti upa maandishi ya habari yale ya uchochoroni, hizo ndio habari za kuweka sasa, kwamba angalia mtoto wa rais hataki katiba. Hizo ndio habari za kuweka. Yameng'ang'ana na eche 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 kichwa kile.
Nendeni kwenye nani YouTube mkaangalie alichokuwaga akiongea bungeni, mtafuteni spichi zake za bungeni, alafu fananisha na sasa hivi. Utamjua mtu ambaye ni mkweli, utamjua mtetezi wa
Constable Kenya